Na rangi ya uso wako viendane. Ndio hicho tunachoenda kukifanya leo. Sasa kwa wale wenye wanakuwa na shida hiyo, unakuta mwingine anakuwa na mdomo unaopasuka pasuka mara kwa mara. Yaani unakuta mdomo wake unapasuka pasuka, unakuwa unatoa kama ukoko ukoko. Hivi hata akichukua mafuta ya mgando, akiwa anaweka mafuta ya mgando au wengine wanatumia lip shine, lakini kitendo tu akiacha kufanya hivyo, mdomo wake hawezi akakaa kawaida, yani bila kupaka hivyo vitu. Sasa leo naenda kuonesha kitu ambacho kitakusaidia wewe ambaye unasumbuliwa na hilo tatizo. Kama unavyoona kwenye video yetu. Hapa kuna Colgate. Colgate. Kwanza kabisa, kabla hatujaendelea, kama hauja subscribe, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuendelea kupata vipindi vingine vizuri. Sasa ina maana yake hii Colgate unafanyaje? Unachukua Colgate yako kama unavyoiona hapa. Colgate. Usije ukaenda ukachukua White Dent ama ukachukua, kwa sababu White Dent inasaidia na yenyewe kufanyaje? Kubabua mdomo. White Dent nayo inababua mdomo. Lakini Colgate ni nzuri sana sana sana. Sio kwamba tunaipigia debe ama ni nini, hapana, ni jinsi ambavyo imetengenezwa kwa matilio yake. Yanasaidia sana kwa afya. Unaona? Kwa hivyo utachukua Colgate yako kama unavyoiona hapa. Hiyo ni Colgate. Kwa hiyo kuna wengine watasema watapenda labda kutumia Colgate Herbal, Colgate hapo, lakini mimi Colgate Herbal sikuwahi kutumia. Mimi natumia hii. Na hata mimi mwenyewe nilikuwa ni mwanga mmoja wapo wa tatizo hilo, mdomo kuwa mweusi sana. Yaani hadi mtu akisema anasema, huyu mvuta sigara ama ni nini? Unaona? Yaani ukikutana na mtu, yani shadow ni ya pinki ama ile lipstick ya pinki, ukipaka mdomoni inaonekana nyekundu kwa sababu mdomo wako unakuwa ni mweusi kupitiliza. Sasa hii Colgate itakusaidia. Kwa hiyo ukichukua hii Colgate unaifanya hivi, unafungua kama unavyoona. Utaifungua kama unavyoona. Ukifungua utatoa kulingana na mdomo wako jinsi ulivyo. Kama mdomo wako ni mkubwa utatoa nyingi, kama mdomo wako wa saizi ya kati utatoa saizi ya kati hivyo hivyo. Unaona sasa hii imemwagika kidogo. Unaona? Ukishachukua unaweka kwenye kinini, kwenye kidole chako kama hivi, kama hivi unavyoona. Ukishachukua ukiweka kama kidole chako kama hivi, unaenda unapaka sasa ile sehemu ambayo imeathiriwa. Unaona ile sehemu ambayo unaona mdomo wako kwamba unafanyaje, umekuwa mweusi, unapasuka pasuka. Kwa hiyo unachukua hii hapa unaenda unapaka kwenye nini? Kwenye ule mdomo wako. Ukishapaka unakaa dakika 10, unasubiri inakauka kabisa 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 kabisa. Kwa hiyo inategemeana na muda ambao unaupata. Kwa hiyo kama labda ukapata muda asubuhi au ukapata muda mchana ama ukapata unaifanya muda wote ule ambao wewe umepata nafasi. Hii dawa ni nzuri sana. Kwa hivyo utaifanya kwa siku 2 tu. Ama ukipendelea na zaidi unaweza kufanya 2 hadi 3 hadi 4. Ukaanza siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya 4. Wewe mwenyewe utaona tu mdomo wako umebadilika, umekuwa na rangi nzuri bila kuweka mambo mengi, mara sijui vitu gani gani, yani bila hata kufanya vitu ambavyo wengine hadi wanachukua krimu, mtu anajichubua, anachukua na ile krimu anayojichubua anapaka mdomoni ili kubadili rangi ya mdomo. Lakini my dear, hii ndio solution yako. Ukishafanya hivyo utasubiri itakauka. Itakauka, ikishakauka utaenda utanawa. Inategemeana kama utakuwa na maji ya vuguvugu utanawa na maji ya vuguvugu. Kama utakuwa na maji ya baridi utaenda kunawa na maji ya baridi. Itakusaidia sana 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 sana, na utaifanya mara moja kwa siku. Hii uifanye mara moja kwa siku, usije ukazidisha afu baadaye tukaanza kulaumiana. No, kwa sababu hata nikikwambia kwamba ile unatoa ile rangi kwa siku moja, hapana. Yaani bora kuanzia siku 2, 3 hadi 4. Lakini kwa siku hiyo hiyo basi ukapaka siku hiyo hiyo kila kitu kiishe siku hiyo hiyo. Hapana my dear. Kwa hiyo utapaka leo kwa siku moja, utapaka mara moja, Kwa siku unapaka mara moja muda wowote ule ambao unapata nafasi. Asante sana kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata vipindi vingine vizuri vijavyo.